Karibu sana mtazamaji, niko na mzee Utopolo hapa kwa ajili ya kujadili zile taarifa za kimichezo, lakini kubwa ambalo limetufikia kwa muda huu ni wekundu wa Msimbazi wameshatambulisha mchezaji wa pili ambaye amejiunga na kikosi cha mnyama katika msimu wa 26-27. Sio mwingine ni Nathaniel Chilambo, kajiunga tayari na mnyama. Hapo awali walimtangaza Kevin Nation kutokea kule Pamba Jiji, lakini hivi sasa wamemtangaza Nathaniel Chilambo kutokea Azam Football Club. Tuko hapa na mzee wa Utopolo, atuambie ni namna gani anavyoona vyuma vinashuka upande wa pili, alafu kwake bado siri ni kubwa, Chuga pekee ndio amesajiliwa kutokea Fountain Gate, yani namzungumzia Juma ndo amesajiliwa pale Abushiri. Vipi mzee wa Utopolo, mbona unacheka?
Kwanza mimi sikutegemea kama mida ya saa 7 ningeweza kucheka. Yaani mimi nimetoka pande za Majoe kule. Nilivyosikia yule msemaji wao ame anakwambia anakwenda kushusha mwamba. Nikasema ngoja nisubirie huyo mwamba wa aina gani, kutoka Mamelodi Sundowns au kutoka Pyramid au hata kidogo basi wamchukue mchezaji ambaye anacheza ligi kuu muda wote ambaye hazii benchi. Kumbe mchezaji mwenyewe rafiki yangu nani Chilambo ambao amechukuliwa kule kwa wafunga madishi sisi.
Yeye alisema baada ya fainali ya kombe la dunia walikuwa wanasubiri amalize fainali.
Yani mimi kwanza nachowaonea huruma kuokotana, maana unajua kuna kusajili na kuokotana. Maana hapa naona naokotana kwa sababu huyu Chilambo huyu si ndio amemchukua kule kwa Azam wafunga madishi kwa yule shoga yake yule. Tena yule naweza nikasema kule kwa shoga yake kule amemgea bure yule, kwa sababu kule kwa Azam FC nikiangalia mechi zao alizocheza huyu Chilambo huyu aka Lambo. Maana sio Chilambo Lambo, kwamba yani kwanza mechi zenyewe zinahesabika. Yani kule kwenyewe walikuwa wana imani naye, hata Ibenge mwenyewe alivyokuja alikuwa hamtaki, hata kocha aliyopita alikuwa hamtaki. Sasa unaona jinsi gani kwamba mchezaji muda wote alikuwa anaanzia benchi. Sasa unaona jinsi gani kwamba mechi alizocheza zenyewe zinahesabika. Sasa mimi naona kabisa huyo atakuwa amemgea kwa mikopo, kwa sababu wachezaji kama hao ambao wanaanziaga benchi mara nyingi sana wachezaji timu pinzani nani ambao unaenda kumchukua mchezaji wanakugea kwa mkopo, bwana nenda kafe naye mbele ya safari huko. Kwa Azam FC walivyoona mchezaji si lolote, hana maajabu yoyote. Yani kidogo kama angenitikisa ningesikia labda Faisal amesajiliwa na watoto wa Mudi. Faisal ameendaje kwa watoto wa Mudi? Lakini Chilambo, yani mimi hata kope zangu za macho sijatetemeka kaka. Mimi naona ameokotana tayari.
Usajili huu huja kushtua
Au nishitue wapi kaka? Yani sio usajili, sema kuokotana huku wakuja kushtua. Maana kuna kusajili na kuokotana. Hapa ameokota kwa sababu najua Azam FC na watoto wa Mudi. Shamba la Bwana Eli, mbuza Bwana Eli, Asha na Ashura. Yaani Asha na Ashura sasa wamepeana wachezaji. Yaani Asha kamgea Ashura mchezaji. Yaani huyu kapewa kwa mkopo huyu. Yaani mimi za ndani kabisa hajamsajili. Huyu amemgea kwa mkopo kwa sababu wamemuona kule anaanzia benchi na inapoonekana Chilambo mwenyewe anasema ngoja na mimi niende nikagange gange, niende nikaungane na wale wachezaji wa mikopo kule, maana sasa hivi ukizungumzia timu Sako sasa hivi ni watoto wa Mudi. Kwa hiyo huyu kaja huku kuja kulelewa huku kwenye Sakos. Kwa hiyo huyu kaja kwenye Sakos kakopwa na yeye mwenyewe tayari. Sasa hapa angekwepo na mwalimu ningesema da chuo cha Sakos hiki hapa. Lakini huyu tayari mchezaji wa pili anakopwa.
Unahisi Steve Barker ndo kahusika kwenye usajili wa Chilambo?
Ehe, hapo hapo kwa Beka hapo, na naomba siku likibufuliwa au likikosa, maana wale watoto wale wanajizimaga data. Unaona usajili tena usajili. Unaona wanavyookotana sasa hivi, Mangungu hahusiki. Ila kibufuliwa akikosa ligi kuu, kombe la ligi kuu, lawama zote kwa Mangungu. Ndio utasikia timu likipigika lawama kwa Mangungu. Unaona bwana? Sasa hivi tunaona Mangungu kaka kimya, baba wa watu. Hawataki hata kumsema. Lakini sasa wanaokotana okotana okotana, wakija kubufuliwa na vitimu vidogo vidogo Mbeya City sijui kwa Wahaya huko nani Kagera, utasikia lawama zote kwa Mangungu. Haya, kipindi hiki cha kuokotana masaji nani Mangungu anahusika? Au hahusiki. Sasa tutaki hivyo hivyo. Kwa hiyo huyu Beka Bakari huyu ambaye anawaokota hawa wachezaji. Kwa hiyo siku likibufuliwa lile timu, hatutaki tusikie jina la Mangungu, wamtamke huyu Bakari anayewaokota hawa wachezaji, maana kuna kusajili na kuokotana. Sasa hii yote unaona sisi tumekaa kimya, tunawazumu tu watoto wa Mudi wanavyookotana. Sasa waendelee kuokotana hivyo hivyo, lakini hatutaki lawama tarehe 12 ya mwezi wa 8. Kwanza tarehe 12 ya mwezi wa 8 na bodi ya ligi tayari washatangaza ratiba ya ligi kuu Tanzania bara kwamba kwenye ngao ya jamii mwezi wa 8 na libufua mwezi wa 10 kwenda kuokota zile pointi 3 muhimu. Ni naye tena mwezi wa 10.
Kwa nini mzigo unamshushia Steve Barker? Angalikuwa ukimwangalia Chilambo amecheza michezo michache sana pale Azam. Tuseme Steve Barker inatosha kumuona ni bora kujiunga na wekundu wa Msimbazi?
Kwanza yule sio kocha, kwa sababu kocha mimi ninavyomjua mimi nitakuwa kocha kama wa kwetu ambaye unaona alipokuja tu unaona amechukua mchezaji ambaye kwenye akiwa Fountain Gate kama yule nani yule Chuga Boy, muda wote alikuwa anaanza kwenye kosi ya kwanza. Sasa wewe huyu Bakari anakwenda kupendekeza amchukue Chilambo aka Lambo ambaye anaanzia benchi muda wote. Sasa huku kwenye kosi cha watoto Modi, lakini tunasema okay, kuna wachezaji ambao tunaona wamekuja dirisha dogo kama yule nani aliyofunga kigoli cha penalti kwenye dakika za mwishoni hapa kwa watoto Modi, Luemba tumeona na yeye mwenyewe walimuokota, walikomuokotea mwisho wa siku amekuja kupata kigoli dakika za jioni, ligi imeshaisha, amekuja kupata kipenalti mchongo na anapata kigoli.
Luemba.
Kwa hiyo huyu Bakari anapendekeza wale wabovu wabovu. Unajua mbovu mchukua mbovu mwenzie, lakini mtu uwe bora kwa mchukua mbovu mbovu ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo mbovu kwa mbovu uchaguana wenyewe kwa wenyewe, ndio hiyo utasikia pipa na mfuniko, akili wote sawa. Kwa hiyo huyu nani Chilambo na huyu Bakari wote pipa na mfuniko, wote akili zinalingana. Hivi wewe kabisa na kocha na akili zako unakwenda kabisa kwenye ligi kuu Tanzania bara, unakwenda kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa, unakwenda kumchukua Chilambo ambaye alikuwa anaanzia benchi muda wote. Kweli hivi na akili timamu, chukua mchezaji ambaye anaanzia kwenye kikosi cha kwanza muda wote. Danda hata kienda kubadilishwa kwenye wanaita sabu, labda anakwenda kubadilishwa dakika 80 70, unasema kijana kajitahidi. Lakini we mchezaji mechi alizocheza kwa wafunga madishi zinahesabika. Yaani Azam mwenyewe ashamchoka, aliona anamaliza mshahara bure.
Utopolo, ratiba ya ligi kuu ya NBC imewekwa bayana na bodi ya ligi, na hivi sasa tushajua nani atakutana na nani na kwa muda gani, lakini katika mchezo wa dabi itakuwa ni Oktoba 10, mchezo wa dabi ya Kariakoo utakutana na mnyama hapo. Kwako ratiba unaionaje kwa ujumla? Young Africans akianzia Lindi dhidi ya Namungo, lakini Simba akianzia na Kagera Sugar pale Kagera.
Kwanza ratiba ambao nimeipenda kwamba mnamo tarehe 12 ya mwezi wa 8 kwenye ngao ya jamii nipo na mtoto wa Modi na mkanda hiyo mechi. Alafu tunampa mwezi mmoja kama na wiki mbili, mwezi wa 10 nipo naye tena kwenye ligi kuu kuja kuchukua pointi 3 muhimu. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mtoto wa Modi tunakwenda kumziba kila idara, hata hema hata pua moja hata hema. Kwanza yani tunamziba pua mwezi wa 8, mwezi wa 8, mwezi wa 10 ndio tunamziba tena. Kwa hiyo huyu hata hema. Kwa hiyo ukiangalia hiyo ratiba ya kwanza nimeipenda hiyo ya kwenda kuanza mechi ya kwanza tutakuwa hapo Ruangwa na wale watoto wa Majaliwa wale nani wale Namungo wale kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita ametusumbua sana wale, kwa sababu mechi ambayo tumecheza pale Ruangwa msimu uliopita tumepata goli la penalti dakika za jioni ambao azimruhusu hata punje, azimruhusu hata kukumeza punje, tukapata goli cha penalti pale, wakasema Yanga kaishiwa, lakini alipokuja hapa tukamkanda. Kwa hiyo sasa nikimwangalia yule Namungo sasa mechi yetu ya kwanza anakwenda kukutana na kocha wetu unprofessional kocha, wanasema pira lina boli lazima litembee. Sasa anakwenda kukutana na pira. Sasa Mgunda kosa anasemaga boli litembee. Sasa anakwenda kukutana na huyu kocha wetu ambaye anasema naye mwenyewe boli lazima litembee. Kwa hiyo sasa kwenye mechi yetu ya kwanza ya mwezi wa 8 dhidi ya Namungo atatueleza. Walikuwa wanalalamika wanasema sio wao walinyimwa penalti kwenye mechi ile. Sasa hiyo mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8. Tunataka tukawaulize hivi siku ile walivyocheza ule mpira ni uwezo wao au walitumwa na watoto Mudi au mambo ya ukinyemba. Kwa hiyo mwezi wa 8 tunataka tukamuuliza na ila kwenye mechi ambayo ya kwanza Toto la Mudi nimeliona linaanzia kwa nani wale waliopanda ligi kuu Tanzania bara nani wale?
Kagera Sugar
Wana hasira kweli kweli. Kwanza nataka kajiuliza walitelezea wapi mpaka kashuka daraja. Hiyo mechi mtoto Mudi anakufa. Mechi ya kwanza mimi nashinda kwenye ligi kuu. Tena wale Kagera wanakwenda kukutana na jitu ambao bado lina mawenge mawenge, maana nishani naligaragaza huku kwenye ngao ya jamii. Bado lina mawenge mawenge, linakwenda kwa Kagera Sukari ambao wana hasira, ambao wanajutia kushuka kwenye ligi kuu msimu uliopita hawakuwemo. Sasa wanarudi sasa wanakwenda kukutana na Toto la Mudi wachezaji wa mikopo. Jinsi gani kwamba Kagera kikasa sasa unaweza ukakuta wanakwambia biashara asubuhi jioni mahesabu. Unaweza ukakuta biashara yake kaza kuifanya vizuri kwamba point 3 muhimu anatia kibindoni kwenye mechi hiyo dhidi ya watoto wa Mudi. Mtoto Mudi anaenda kufa na wachezaji hao wachakalikaji hawa. Hiyo ratiba inaona imekaa vizuri vizuri, ingawa nimeona mechi nyingi sana mtoto wa Mudi kama na bebo bebo kuanzia nyumbani, lakini nasema mechi nyingi nimeona mtoto wa Mudi kama mzunguko wa pili nyingi sana atakuwepo nyumbani, lakini tunasema sisi tuna kikosi bora, yani kivovote vile.
atakuwa vipi?
Hata msimu huu mechi zilikuwa ngumu hivyo hivyo, walijaribu kutupeleka peleka huku na huku, lakini tumetangaza kombe la Golden ni fumo kwenye njia ngumu wazungu.
Kwa hiyo ishaanza kukupa wasiwasi kwamba Simba anaanzia michezo ya ugenini raundi ya kwanza, hivyo raundi ya pili atamalizia akiwa nyumbani. Kwako wewe unaona hiyo kuna uwalakini, kwa maana Young Africans anaanzia michezo yake mingi akiwa nyumbani katika duru la kwanza, hivyo duru la pili ataanzia akiwa ugenini.
Sisi kwanza tunachoshukuru ratiba imeshatoka mapema, ni jinsi gani ya kwenda kukabiliana nao na wapinzani, kwamba mechi zetu za mzunguko wa pili mtoto wa Mudi atakuwepo nyumbani, sisi tutakuwepo ugenini. Sisi tunasema tutajipanga kuelekea michezo hiyo yote. Sisi tunakwambia mwenye kikosi bora hawezi kuteteleka. Hiyo ndio nakwambia kamanda chagui kambi. Kambi yoyote sisi muda wowote, iwe poli, mabonde na milima, yani kila kitu. Kama msimu huu wenyewe ulikuwa mechi zilikuwa ngumu, ametupangia ratiba ngumu, tumefanywa filigisu timu mbili, tumetangaza ubingwa kwenye njia ngumu, wazungu wanapenda kuita the hard way, na tumetangaza humo humo Sembuso 2026 27. Tena msimu huu tutakwenda kutangaza ubingwa mapema kuliko misimu yote. Kwa hiyo Toto la Mudi acha walibebe kwamba michezo ya mwishoni kumaliza msimu 2026 27 litakuwepo michezo mingi itakuwepo nyumbani, lakini tunasema sisi tukiwa ugenini ndio tutatangaza ubingwa. Msimu huu tumetangaza ubingwa tukiwa na JKT Tanzania. Msimu ujao huyo wa mwishoni huko huko ugenini naenda kutangazia, iwe Kagera, iwe Mbeya, iwe Dodoma, iwe Mwanza, sisi tunakwenda kutangaza ubingwa. Sisi tunataka tuchukue ubingwa mara 10 mfululizo. Tumebeba mara 5, bado mara 5, na tunatangaza, tunaweka nia ubingwa lazima tubebe tena 2026 27 Yanga bingwa tena, kwa sababu angalia wachezaji no wasajili mimi si wakopi. Mimi nachukua wachezaji ambao wana mapafu
Mpaka sasa umetangaza mmoja, mnyama katangaza wawili.
Kusajili sio nani, kuchukua wachezaji sio kupapalika. Sisi tunamwacha tumuone, kwa sababu hii yote wanasema yule anasajili kwa mihemko. Unajua mtu anayesajili kwa mihemko wewe unazidi kumzumu mtu, alafu mwisho wa siku kaanza kushusha vifaa. Allah, wanasema hii kumbe kimya kingi kuna kishindo namna hii. Tunaona kimya kingi, mimi nikianza kushusha vyombo hapa, tunaona wanavyopapalika. Mimi nimetangaza mchezaji mmoja tu, yeye akaja kujibu mapigo leo tena kakurupuka huyo, lakini amesajili ama amewaokota, amesajili ama anawakopa. Mimi najua kabisa hawa wote akina wote wamekopwa hawa wote wameokotana.
Polo, tumalize kwa hili. Kitu ambacho kinashangaza na kitakuwa kinaibua maswali mengi kwa wanamichezo ni kumuona Simba na Yanga katika msimu mwingine wanaenda kucheza kwenye uwanja mmoja. Uwanja wa Uhuru tunapenda kuuita shamba la bibi, ndipo mechi zinaenda kuchezewa pale. Kwa upande wako unaionaje hii? Tulitarajia mmoja atabaki KMC, lakini wote ratiba inaonyesha watacheza kwenye uwanja wa shamba la bibi, uwanja wa Uhuru.
Mwenye wachakalikaji, mwenye wachezaji wavunja kuni lazima mkimbie mwenzie. Sisi hatukimbii. Kama unavyomwona yule mtoto wa Mudi yule. Mimi nilikuwepo Chamanzi kule akanikimbia kule. Akaja KMC, nikamfuata KMC kanikimbia. Nilivyokwenda KMC akawepo wapi kule? Kule Meja Isamuhyo kule. Kule nako alivyosikia mimi naenda huyo kakimbia akarudi tena KMC. Kwa hiyo ukimwona mtu mpaka anakimbia kiwanja, ujue yeye mwenyewe hajiamini. Kwa sababu yule mtoto amekaa mambo kiushirikina shirikina, mambo ya tawi kwa babu. Na ndio maana uwaga hana imani kabisa tunavyocheza naye. Lakini sisi kutokana na kikosi bora tunasema tunakwenda kucheza hapo hapo kwa mtoto wetu, kwa sababu lile toto ni toto letu. Sasa babu utachezaje mbali na mtoto? Lazima ucheze karibu karibu na mtoto, lakini lenyewe lina mtindo wa kukimbia. Sasa madam, sasa ratiba imeshatangazwa kwamba ligi kuu Tanzania bara, man to man, mtu be mtu be mtu people, mimi na yeye tunakwenda pale shamba la bibi. Pale ambao zamani ulikuwa ukipiga, yani miaka hiyo nazungumzia, ulikuwa ukipiga mpira unadondokea kwenye mahindi, afu kienda kuokota mpira kule unaondoka na mahindi ya yule bibi, afu unashangaa hindi linaongea wewe niache humu humu shambani. Sasa waambieni tunarudi pale pale. Sasa tutaona sasa nani atamkimbia mwenzie, maana toto la Mudi kwa kusanda, kwa kusanuka ni hatari. Kwa hiyo waambieni tukutane pale pale shamba tena ikiwezekana hata ngao ya jamii tukutane hapo hapo, nianze kulikandia hapo hapo kaka.
Hapo hapo.
Hapo hapo kaka, hatukimbii. Hiyo mzungu anakuambia no street not surrender, hakuna kukimbia.
Sana mzee Utopolo.
Mwambieni mtoto wa Mudi, oya tarehe 12 hizo hizo na mwezi wa 10 hizo hizo bwana 5.